Na mimi mbunge kama anataka kusema wazi mbele ya watu atasema, and I can even produce the letter. I'll share to you.
Kwa
Kama utashare, kama utashare hii barua kwa public, well and good, haina any effects.
Mmekuwa mkishirikiana
Tukishirikiana wakati aliingia na mimi nilipo mara yangu ya kwanza niliposimama kuambia watu wa Sir Ramson tupigieni Bwire, nilimwambia this is a reliable person. This is a lawyer. This is a youth person mwenye akiingia tu maji tunapata. Ye mwenyewe akasema mimi nikiingia kitu ninapambana chenyewe ni vitu mbili. Maji na barabara. Barabara tunaona mwangaza. Tunashukuru Mungu sana ndugu Bwire. Bado mwangaza wa maji hamna.
Lakini Ashaomba kwa rais sasa.
Maji yale ya kulima. Wewe unaelewa lakini?
Naelewa.
Mambo ya Ruto tunajua ni nini tunazungumzia. Sasa barua mimi mwezi wa mwaka jana mwezi wa 9 nilichukua Kenya National Commission on Human Rights nikawapeleka pale. Nikawaonyesha, nikawaambia pale ndani ndio maji imefungiwa. Na nikawauliza ile barua nimewaandikia pia tunaweza tumia strategy gani kufanya dialogue. Tusiende kotini. Kama ni petition tuliandika tukapeana bungeni Nairobi. Clerk wa National Assembly alinijibu na akasema kwamba tuende kwa watu wa Worma, ndio wako na authority ya maji. Tuende kwa National Land Commission, the other cases za land tukapeleke kilio chetu kule. Na hao hao ndio wametunyanyasa. Tukaandikia barua watu wa Worma, niko na barua. I'll share to you. Mimi sitaki kusema uongo. Hizi vitu zote ziweko wazi. Niko na barua ya Worma ambayo iliandikwa na Kioko, is an advocate. Ikapewa watu wa Worma, hawajibu kitu mpaka leo. Mimi nilipoandikia mbunge barua akaniuliza tufanyeje, nilimwambia tuko na meeting Mombasa. Kama uko na nafasi tunakuomba tuwe na ile meeting. Niliomba watu wa Haki Yetu. Haki Yetu ni commission ya haki za binadamu.
Yes.
Ilikuwa imesimamiwa na director Father Dolan, mzungu fulani, nimekuwa na yeye tukishughulika kwa picha nyingi nimeonekana na yeye. Ameenda retire. Kuna mwingine ambaye amekuja anaitwa Peter Kiama. Ndio mkurugenzi mkuu. Kuna hiyo Kenya National Commission on Human Rights Coast Region imesimamiwa na Brenda Dosio. Nikamwambia ninaomba twende tukawe na ile meeting ya kutafuta strategy ya kuona vile tutaanza hii dialogue. Lengo langu ilikuwa ni to serve Ziwani, Gichia Farm na Barua management, eh? Local administration, county commissioner tumpatie barua. National Land Commission, ofisi ya Wundanyi Bwana Bosire tumpatie barua. Tuite county government, department ya water na department ya land. Na MCA wetu wa Chala tumpatie barua na mbunge tumpatie barua. Sincerely speaking, nilipatia mbunge barua. Na mbunge akajibu na akaonyesha goodwill ya kushughulikia yale. Na ninadhani ndio maana alienda kuitaja kule. Sawa, eh? Lakini from there, that was last year November to, that is last year September, October tukawa na meeting, tukawa na meeting nyingine November, then December tukawa na meeting nyingine. Na hiyo barua mimi mwenyewe mbunge ndio nilimpelekea kwa ofisi yake. Na akajibu na akaniambia, "Mbote, this is the best way to go." Na hii naunga mkono 100%. Lakini kama kiongozi unahitaji pia wakati mambo imenyamaza unauliza, "Mbote, tulikuwa na barua uliniletea hapa, unataka tufanye dialogue. Ilifika wapi?" Unajua hata ile anakuonyesha wewe kama mimi nafanya voluntary kwa sababu pale ni kwetu. Mimi sina mshahara ya mwezi. I spend my own money kwenda Mombasa, kurudi, kuzunguka hapa, kufanya hivi, kwenda Njukini ku constitute committee. Tuka constitute committee kabisa. Sasa yeye sometimes anafaa kuuliza ili umefikia wapi. Hiyo nitaona mbunge ako na moyo nalo. Hii ya kusema kwa mkutano wa rais mimi siamini. I know this government. Tunajua hii serikali haijaanza leo, tunajua. So mbunge alinyamaza, japokuwa alisema kule well and good, but let us do it professionally and technically. Kwa sababu kuna watu ambao walikubali Kufacilitate process ya dialogue between us, community, Ziwani and government, tufanye kwanza namna hiyo. Ndio ikishindikana twende kotini. Na mimi nilipoona mambo imenyamaza, nilirudi tena juzi last week but one. Nikaenda Mombasa, nikakutana na commissioner tukaongea. Na nikaulizwa tutaanza lini? Nikamwambia it will be possible after president ametoka Njukini, mbunge anaweza kuwa na time. Tupeane barua. Twende Loitoktok tuite watu wa Orma na wale wengine. Na county government tuketi chini. Serikali iwe upande wetu. Najua shida ni kwamba serikali mara nyingi iko upande wa Ziwani. Kura tunakuja kuombwa sisi. Tukipiga kelele serikali ina safeguard Ziwani. Nimeitwa mara nyingi pale police station nikitishiwa kufungiwa ndani kwa sababu ya Ziwani. Kwani hii serikali haijui?
Serikali hii ama iliyotoka?
Hii. Niko na barua ya polisi ya summoning, nilimwambia askari OCS sitakuja until uniandikie barua ndio niwe na evidence. Kwani wale Ziwani ndio wako na tumbo za kukula chakula na ndio wako na mfuko ya kuweka pesa peke yake. Sisi hatuwezi funguliwa maji na sisi tukapata chakula. Hivi tangu 2018 mpaka leo watu wa Sir Ramson huwa wanaishi vipi? Huwa wanaishi vipi?
Hali ngumu.
Hali ni ngumu. Mimi ninaomba tusiwe tunasema kwa mkutano kufurahisha watu. Tuifanye technically, professionally. Tufanye engagement na Ziwani, tujue what they mean. Muda huo wote tangu maji imefungwa hakuna mtu ashai manage kufika Ziwani kujua watu wa Ziwani wenyewe wanasema, management ya Ziwani inasema nini kuhusiana na yale maji. Hakuna mtu.